Ni kwa sababu barabara ni mbaya. Kutoka hapa kwa daraja hapa no man's land kuenda hivi mpaka Bungoma, barabara sio mzuri kabisa. Barabara ni mbaya, magari zetu yanakwama. Kama mimi hapa I'm a clearing agent, huwa nalipa toll, nalipia magari mengi sana, more especially foreign from Rwanda, huwa nalipa magari. Tunalipa magari yanakuja, yakifika hapa yanakwama, gharama inaongezeka.
Tuko na changamoto na hii barabara bwana, magari zimeanza kutukimbia na hii boda imefunguliwa, imeanza kudevelop jana. Barabara ni mbaya, na hii boda ndio boda ya kwanza hii East Africa mzima, na barabara yake inaweza kaa hivi kivipi?
Boda yetu ilikuwa imeanza kuwa na mvutio ya kampuni mingi za basi kwa sababu wameona boda ilikuwa imechangamuka kwa usafiri, but sasa kwa sababu ya barabara tunaanza kuona wawekezaji wanao invest Lwakhakha kuleta kampuni za basi na kupata ajira kwa vijana, wanaanza kufunga biashara yao kwa sababu barabara imeanza kuwa mbovu. Naomba viongozi especially mkoa wa Magharibi na Bungoma County, hii ndio njia tu peke yake ya kuenda nchi jirani. Tunataka viongozi muwajibike, kwa sababu ujirani wema unatoka kwa hii njia mzuri hii. Ndiyo itafanya changamoto isikue wakati wa usafiri, watu wetu wanapotumia hii barabara at least waone wako comfortable wanatumia barabara iliyo sawa, kwa sababu tukilinganisha Uganda na Kenya, barabara yenye inaingia Uganda kutokea border yetu hii iko sawa 100%, but yetu inaanza kuharibu biashara kulingana na usafiri, watu wanapata shida kwa usafiri.
Washa moto. Tumejaribu kukimbia kwa ofisi ya mbunge, hatujapata jawabu. Tulikimbia tukaongea mpaka na DCC, tukaenda mpaka Bungoma kwa county commissioner na county commandant na governor, tumepeana ripoti. Mjumbe ana ripoti kuhusu barabara hii nini Korishandet, lakini hakuna jukumu mbunge amejaribu kupata. Governor wetu anaelewa ya kwamba sisi ambayo inakatwa Lwakhaka town inasaidia kaunti yetu ya Bungoma, lakini hakuna wajibu wake kuchukua hatua ya kuweza kuja kuona barabara jinsi imeharibika.